Nikomboe wakati nadili na nguzo, nguzo za imani. Amen. Nguzo za imani, lakini kutoka kwenye hizo nguzo za imani ndiko ambako tuna drive ama tunatoa kitu kinachoitwa maadili ya Upentekoste. Maadili ya Upentekoste. Katibu mkuu, naomba nitoe kaushuhuda pia kadogo. Mwezi wa 4 nilikuwa nimealikwa Nairobi pale kwenye mkutano wa wachungaji. Nikawa nimefundisha somo la utumishi, lakini pia nikawa nimeambiwa nifundishe kitu kinachoitwa sexual purity to a preacher. Haleluya. Haleluya. Nifundishe usafi wa kingono kwa mhubiri, kwa wachungaji. Amen. Nataka nikwambie kwa kuconnect na kile Pastor Njereka alikuwa anasema kwamba kuna roho nyingine ukizichokoza kwenye mtaa fulani uwe na uhakika hazitanyamaza. Wakati nimerudi hotelini usiku wa manane nilivamiwa. Haleluya. Nilivamiwa. Hiyo roho iliyonivamia, jini mimi sijawahi kuliona, lakini naamini yamkini ndio inaitwa jini. Mimi sijawahi kuona kwa macho, ila nadhani kilikuwa ndio hicho kitu. Kwa sauti kali kwamba kama wewe umeamka kwenye usingizi usiwaamshe wengine, tutakushughulikia. Amen. Amen. Sauti kali usiku wa manane chumbani kwangu hotelini. Ile roho imenisumbua, yani imenisumbua, nilikemea, nilikemea, nilikemea kwamba sipambani kwa nguvu zangu, yuko Mungu mtetezi. Lakini nikwambie ile sauti haikuwa ya kawaida. Hata ninaporudi kwenye ndege, ndege ikitikisika kidogo angani, nahisi ndo kushughulikiwa au namna gani. Haleluya. Sasa kwa nini nimekumbuka haka kaushuhuda leo saa 8 za usiku pia leo, wakati na tafakari na wakati na waza juu ya somo hili, ile sauti ikarudia. Amen. Sitaki niseme hiyo sauti, lakini baada ya hiyo sauti kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniambia. Hicho nataka nianzie hapo kukushirikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ameniambia very clear kwa nini nyakati za leo ibada zimepoteza mvuto. Moyo wa ibada umeshuka. Moyo wa maombi umeshuka. Hata uhamasishe mpaka wakati mwingine tunasingizia ubize. Yaani kwamba wanafanya kazi, tunadhani labda kazi ni mbaya. Roho Mtakatifu usiku ameniambia tatizo sio kazi. Tatizo ni hili hapa. Amen. Amen wana wa Mungu. Tatizo ni hili hapa, naomba nikuletee kama vile Roho wa Bwana alivyosema na mimi usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Yes. Yohana ya kwanza 3:21 hadi 24. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 hadi 24. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyapendezayo machoni pake. Ule mstari wa 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
Yohana hiyo hiyo ya waraka wa kwanza 5:14 na 15. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tuombazo zile haja tunazo zile haja tulizomuomba. Amen. Mwanzo 3:10-11. Mwanzo 3:10-11. Mwanzo 3:10-11. Akasema, nalisikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Haleluya. Kama ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kinachofanya watu wapoteze hamu ya ibada, hamu ya maombi, hamu ya kufanya vitu vya ushirika na Mungu. Ukikosea unasikia hukumu, unakosa ujasiri. Kwa hiyo leo hii, kwa sababu kanisa linaishi kwenye uchafu, kanisa linajichanganya na mambo yasiyofaa, ile confidence, ule ujasiri wa kumwendea Baba umepotea. Nini kinafanya ipotee? Ni ile dhambi ambayo imeruhusiwa. Kwa nini? Mungu yeye ni mtakatifu, kama nilivyosema jana, hachangamani na uovu. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye uovu, ile kusogea ibadani, anajifanya kama yuko bize, kumbe sio ubize, ni amekosa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Hivi kwa mfano tuko Ikulu hapa. Kwa mfano tuko Ikulu hapa. Mama Samia akasema ningependa kuwa nakutana na wewe kila Jumatano saa 10:30 mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10:30 mpaka saa 12. Tufanye mazungumzo na mipango mbalimbali. Wangapi wangechoka? Wangapi wangekuwa bize kwamba haiwezekani, rais amezidi? Wangapi wangesema hiyo ni safi, ningeenda kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Kwa nini? Inakunyima ujasiri. Ujasiri wa kumsogelea Baba ambaye ni mtakatifu. Na jana nikasema kwamba, jana ujuzi nikasema kwamba shetani ujasiri wa kupambana na wewe moja kwa moja hana, ila mpaka akufunge kwanza ndio anakutesa. Kwa hiyo uovu ni silaha ambaye adui anaitumia kukufunga ili ya kwamba usipate kumwendea Mungu aliye hai. Haleluya. Tunapata katika Mwanzo, Waamuzi 15 mstari wa 19, wa 9 10, anasema basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, katika Lehi. Watu wa Yuda, mmekuja kupigana nasi? Kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda, kumfunga ndipo wamtese. Kwa hiyo adui anakufunga kwanza. Hiki kitu ambacho tunasema ni maadili, ni ule mwenendo ambao unatarajiwa yule mtu ambaye amemjua Mungu na amemfahamu Bwana kama ni Bwana na Mwokozi wake, anatarajiwa kuwa na kucompromise chochote. Sasa adui anachokifanya kuondoa kwenye reli, anakutesa. Jamani, haleluya. Yoshua 6:1-3, basi ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala kuingia. Kwa hiyo adui huwa anatumia vifungo, anakufunga kwanza. Haleluya jamani, haleluya.
Hiyo nimesema nizungumze kwa sababu Roho Mtakatifu amesema na mimi kwa nguvu sana usiku. Ukiona huna shauku ya ibada, huna shauku ya ibada, una shauku ya vitu vingine, unakosa ujasiri kwenda kwa Mungu, kwa Baba yako muumba mbingu na nchi, ambaye anakupa hewa, anakupa pumzi, anakupa uhai, lakini unaona ya kwamba ni sawa tu kupotelea, ni sawa kuto kuonekana. Uelewe ya kwamba kuna jambo ambalo linakunyima ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Hilo jambo linalokunyima mara nyingi ni dhambi. Amen. Amen, wana wa Mungu. Na tumesikia baada ya somo la Roho Mtakatifu, tumesikia hapa Roho wa Bwana akisema kwa habari ya utakatifu. Utakatifu. Kinachoondoa utakatifu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi zisitajwe kwetu watetezi. Haleluya. Niende msingi, I mean nguzo nyingine, niende nguzo kwenye uungu wa Yesu Kristo pale, kwamba mwanadamu alipokosea Adamu wa kwanza ilifaa Mungu mwenyewe afanyike kuwa mwanadamu, incarnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunampata Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ili ya kwamba aje asahihishe yale ambaye sisi tulichemka, ashinde kwa niaba yetu. Lakini nne ni uungu wa Roho Mtakatifu. Hebu sema uungu wa Roho Mtakatifu. Uungu wa Roho Mtakatifu hapa, kwanza Roho Mtakatifu sihitaji kumfafanua sana kwa sababu ni somo kamili mwalimu amefanya hapa. Baada ya Yesu Kristo kuwa mwanadamu huku akiwa ni Mungu, kinatokea sasa huyu mwanadamu hawezi kufanya chochote, Mungu anamletea usaidizi wa kimbingu. Amen. Kwa hiyo ule usaidizi wa kimbingu ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo Mungu kwenye ule msingi wa tatu anajifunua kama Yesu Kristo ni Mungu, mwana wa Mungu, kama mwanadamu anayekuja kurekebisha yale mambo Adamu wa kwanza alichemka. Ndio maana hata majaribu aliyopitia Yesu ukiangalia ni yale yale kama aliyopitia Adamu. Amen. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Yaani ilikuja ushawishi ule ule, lakini ule ushawishi ulipokuja kwa Yesu Adamu wa pili, yeye akamshinda kwa neno. Amen, wana wa Mungu. Lakini baada ya hapo Yesu akasema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Huyu msaidizi ukipekua Kiyunani anataka kusema kwamba huyo atakaye kuja ni msaidizi wa aina yangu. Yaani kimsingi ni mimi mwenyewe kwa aina nyingine. Nilipokuwepo kama mwanadamu nilikuwa nikiwa Chamwino Ikulu, siwezi kuwa niko Dodoma, siwezi nikawa niko Dar es Salaam, siwezi kuwa Amerika. Lakini nikija kwa hiyo namna nyingine nitakuwa sionekani, lakini nipo kila mahali. Ndio Mungu wa Roho Mtakatifu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Sasa kwenye maadili, kunena kwa lugha ni jambo la lazima kwa watu waliookoka, ni jambo la lazima kwa watu waliookoka. Amen. Watu siku hizi wanaona aibu kunena kwa lugha. Kweli sio kweli? Aibu. Kwanza hata Bwana asifiwe kwenye gari, mtu akisema Bwana asifiwe anaona kama unamdhalilisha, yaani unamtamkia kitu gani? Si ndio? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tusimuonee aibu Roho Mtakatifu. Tusimuonee aibu Roho Mtakatifu. Haleluya. Na shetani angependa uombe kwa Kiswahili yako, angependa uombe kwa Kiingereza ili adukue hiyo lugha yako. Mwimbaji mmoja anasema, akaona lugha yangu haitoshi.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Mimi nilinyamaza maana nilihisi naongea siimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na huyo Roho Mtakatifu sasa, huyo Roho Mtakatifu akishakaa ndani yetu, kuna kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la, sio matunda ya Roho, tunda la Roho liko Wagalatia 5:22. Siwezi kusoma sababu mambo ndiyo yanayotarajia kuonekana: upendo, furaha, amani. Umeona hivi siku hizi chuki ipo haipo ndani ya kanisa? Fitina zipo hazipo? Fitna zipo hazipo? Sasa huyo ni roho au namna gani? Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa aachilie hili tunda ambalo limekuwa adimu, limekuwa adimu katika nyakati za leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya kuwa nimezungumza habari ya kunena kwa lugha, jambo lingine ambalo ni lazima, ni jambo la lazima kwetu sisi kama wana wa Mungu, kama Pentekoste, ni lazima kuambia watu wengine habari njema. Ni lazima. Hilo ni swala la lazima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna kizazi sasa hivi ambacho kinaona aibu kusema habari njema za ufalme wa Mungu. Kipo tayari kufafanua soka. Mtu akikwambia afafanue, achambue soka. Kanisani sasa tuna wachambuzi wa soka, ila hana hata kamstari hata kamoja, na hawezi hata kumwambia mtu mwingine habari njema za ufalme wa Mungu, ila yuko tayari ashare naye mambo ya Manchester, mambo ya Man U, mambo ya Arsenal, mambo ya Simba na Yanga, na yuko tayari hata kupigana. Mtu akiambiwa anunue sare ya kwaya haiko tayari, ila kununua sare ya timu yake yuko tayari, hata wapandishe. Mkesha hataki, lakini kama kuna mechi ya usiku ataangalia. Haleluya jamani, haleluya! Kwa kuwashirikisha watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu, hilo ni jambo lazima, na hatutaweza kwa akili zetu, tutaweza kwa sababu huyu ambaye tunamtambua kama Mungu, uungu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Leo nakimbiza kimbiza ili ya kwamba angalau niguse, kuna vitu fulani navitafuta ili pia niviguseguse hivyo na tuweze kuwa na picha nzuri. Toba, hebu sema toba. Toba tunayozungumza hapa sio ile ya kutubutubu kutubutubu na kwamba tunaweka prayer point, una maombi unaanza toba na shukrani, kwamba kabla mwalimu alikuwa anasema kwamba kuna muda maombi mengine hauna muda wa kufanya kitu fulani, ile protocol uliyojiwekea unalazimika kushughulika moja kwa moja na lile tatizo ambalo liko pale. Haleluya jamani, haleluya. Toba ni ile huzuni ya kimungu, huzuni ya kimungu kwa ajili ya dhambi, huzuni ya kimungu, na ule uamuzi sasa wa kugeuka, change of mind, change of direction, kwamba ulikuwa unaelekea upande huu, unasema sitaendelea upande huu wa kaskazini, Nageuka naelekea kusini na sitarudi tena huku kusini ambako nilikuwa naenda. Ndio toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii tumekuwa na Wakristo wenye kifafa cha kusimama na kuanguka, kusimama na kuanguka, kusimama na kuanguka. Na hata hapa, ngoja nikutahadharishe. Hivi vitu Roho wa Bwana anaviachilia kupitia watumishi wake. Kuna watu Mungu amezungumza nao kabisa hapa live, amesema nao kabisa. Lakini nikwambie, usipofanya maamuzi ya kugeuka, utakapotoka tu kwenye mpaka wa makao makuu hapa, tayari adui ataanza kukuletea yale mambo ambayo yalikuwa yanakukamata ili akunase tena urudi kule kule. Hebu amua kutoka moyoni na kusema ya kwamba ule mwelekeo niliokuwa na uendea sitauendea tena kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi mengi, haleluya. Kwa tunaamini juu ya kugeuka. Ulikuwa kalevi kalevi, urudi tena kwenye ulevi. Ulikuwa kazinzi kaasherati, urudi tena kwenye huo uzinzi na uasherati. Ulikuwa kaongo kaongo, urudi tena kwenye uongo. Unaamua ya kwamba uishi kwenye maisha yaliyonyooka. Na uamuzi ni gharama kwa kweli, ni gharama. Kuna muda utaonekana mshamba, eh? Haleluya. Utaonekana umepitwa na wakati. Na wazee, mimi na wasiwasi, tunaweza tukawa na watetezi wa imani ambao hata wanaweza kawa wanaenda disco. Na wasingizia eh? Kujirusha. Haleluya. Haleluya. Achana na hayo mambo. Achana na hayo mambo. Toba. Kwa moja ya nguzo tunaamini katika toba. Tunaamini katika kugeuka. Hatuamini kwenye kuanguka, kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama. Hebu sema roho ya kuanguka na kusimama. Toka kabisa. Mimi sina kifafa hicho. Kwa jina la Yesu. Ni kama tunaigiza hivi, lakini ufalme wa giza umeshajua nini unachokifanya. Hiyo unaipata Mathayo 4:17. Andika tu Mathayo 4:17. Lakini Luka 24:46 na 47 hatutasoma. Utasoma kwa nani yako wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeshasema hiyo, kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi bila kuanguka. Kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Luka 24:46 hadi 47. Luka 24:46 hadi 47. Amen. Amen. Kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi bila kuanguka anguka. Nimeshaifafanua. Kuishi maisha ya ushindi. Naamua, fanya uamuzi kabisa. Fanya uamuzi kabisa. Na sisi watu hapa tunaelekea 800, kuelekea 800, tumetoka nchi nzima kwenye nchi hii. Ukidhamiria kugeuka, moto utawaka kwenye nchi hii. Amen. Kwa sababu Mungu anamtafuta mtu na huyo mtu ni wewe. Hebu sema huyo mtu ni mimi. Haleluya. Unajua shetani hana nguvu kabisa kukiwa hakuna dhambi. Shetani hana nguvu kabisa kukiwa hakuna dhambi. Amen. Ili shetani apate ujasiri wa kudhibiti, lazima dhambi iwepo. Nguzo kuzaliwa mara ya pili, regeneration. Kuzaliwa mara ya pili, regeneration. Haleluya. Hiyo ni nguzo ya sita. Tunaamini juu ya kuzaliwa ni Kazi ya Mungu katika moyo wa mwanadamu aliyetubu. Hili neno nimelitumia regeneration, yani kwamba kama vile kompyuta hapa, naona kompyuta iko hapa. Huwa inaweza ikapoteza kila kitu, lakini kuna namna ya kufanya restoration, kuna namna ya kurudisha, kuna namna ya kurejesha katika hali yake ya kwanza. Kwa hiyo tunaamini juu ya kwamba hata kama tulitenda dhambi, tumekuwa kwenye uovu, tunaamini juu ya kuzaliwa mara ya pili, tunaamini juu ya kutengenezwa upya. Hata kama tulikuwa kwenye dhambi, tulikuwa wabaya, kama vile Sauli alikuwa mbaya, lakini unakuta ya kwamba baada ya kukutana na Yesu anageuzwa na kufanyika kuwa chombo cha Bwana ambacho kinafanya vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hebu sema, napokea kuzaliwa kwa upya. Sema, napokea kuzaliwa kwa upya. Kuzaliwa kwa upya. Sasa yale matabia mengine ambayo nimeyasema hayaonekana kwako, hayaonekana kwako. Amen. Amen, wana wa Mungu. Leo najiepusha yale niliyoyasema. Haleluya. Haleluya. Ya, hapo utasoma Tito 3 mstari wa 5, utaruka utasoma na wa 7. Lakini utasoma Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17, mstari wa 17. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kudhihirisha kuwa sisi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Baada ya kuwa tumezaliwa upya, ni kazi yako kudhihirisha, kuidhihirishia dunia ya kwamba wewe ni mzao mteule na ni mtu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Nguzo ya saba, upotovu wa kuzaliwa, inbred sin, upotovu wa kuzaliwa. Dhambi iliingia kwa mmoja ambaye ni Adamu na Hawa, iliingia kwa mmoja, lakini pia ukombozi umeingia kwa mmoja. Amen. Wokovu umeingia kwa mmoja. Yaani Adamu na Hawa wamekosea, sote tumekosea. Yaani mtu anazaliwa na dhambi, anazaliwa na dhambi ya asili, anazaliwa. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe mchakato wa kuhamishwa kutoka kwenye umiliki wa adui ambao uliingia kwa njia ya dhambi kwa mababa zetu, lakini sasa anatakiwa ya kwamba ampokee Yesu Kristo Mnazareti kama Bwana na Mwokozi wake, ili ya kwamba atoke kwenye ile asili ya dhambi alafu aingie kwenye huu uungu, kwenye miliki ya Mungu hii ambayo haina asili ya dhambi. Nimeeleweka? Nimeeleweka wana wa Mungu? Mistari ya hapo 7:1, Wakorinto wa pili 7:1, utasoma wewe mwenyewe. Wakorinto wa pili 7:1, Wakorinto wa kwanza 3:1 hadi 3, Wakorinto wa kwanza 3:1 hadi 3, Yohana 17:17, Yohana 17:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya upotovu wa kuzaliwa tunalazimika kujikana kwa makusudi, kuachana na mambo yote ya kale na kumfuata Bwana Yesu Kristo. Mathayo 16:24. Haleluya. Nimesema kwa sababu kwa hiyo tunalazimika kujikana. Mwalimu alisema kujikana ni kujidhulumu. Kujidhulumu, kuna mambo yalikuwa ni haki yako, ilikuwa unajidhulumu. Haleluya. Kwa makusudi kuacha na kuachana na mambo yote ya kale na kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo ya 8, utakaso kamili, sanctification, utakaso kamili. Tunaamini juu ya utakaso kamili, na huu utakaso kamili is not, tunaamini kwamba huu utakaso ni mchakato unaoendelea, yaani kwa kadri tunapomsubiri Kristo, huu mchakato unatakiwa kuwa endelevu, endelevu. Ndio maana hatuwezi kusema tumefanya kongamano hili lenye uwepo mkubwa kiasi hiki, kwa hiyo basi watu tuwape likizo sasa angalau ya miezi mitatu, ili ya kwamba baada ya miezi mitatu watakuwa wamefubafubaa, tuje tena tujitakase. Hii sanctification ni jambo ambalo ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bible inasemaje? Kila mwenye matumaini haya anafanya nini? Anajitakasa. Na nyakati za mwisho nikwambie, mwovu anazidi, mwenye kutenda dhambi anazidi kutenda dhambi, na mtakatifu anazidi kutakaswa. Utakatifu na wenyewe una levels, una levels. Na hapa kwenye utakatifu ndo nadhani kuna zaa kwa tukiokoka tunakuwa watoto, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ila nikwambie, ukibaki kuwa katoto utafurahiwa, unafurahiwa na wazazi. Unawaje mimi ningeendelea bado niko kichanga saizi, miaka 40 plus, bado ni kichanga, niko nyumbani. Wazee wangekuwa na janga, Ila nilipozaliwa wakafurahi sana, ila siongezeki, sikui. Haleluya jamani, haleluya! Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtoto eh? Ehe. Ehe. Amen. Njoo. Njoo tafadhali nikutolee mfano kidogo. Ehe. Mbona mnacheka sana? Ni mtoto. Na nchi fulani hivi zina wanadamu kabisa, ni wanadamu wazima kabisa, lakini utu uzima hau determined na kimo. Kwa nasikia ni mtoto, kumbe ni mzee. Haleluya. Huyu kijana hivi naweza nikampa funguo hapa niseme hebu kimbia Chamwino pale mama kalete maji ya wazee. Naweza nikampa? Hebu tuashumu ni mwanangu. Amen. Tuashumu ni mwanangu. Sinampenda eh? Na naweza kumpa hizi funguo za gari akimbie kule mjini mara moja, Dodoma mjini kule. Kwamba na mama tuko huku sasa, hebu wahi kafungulie kuku zile uzifungie vizuri. Naweza? Kwa nini? Ni mtoto. Kwa hiyo ukikataa kukua kuna vitu hautavipata. Amen. Ukifanya nini? Ukikataa kukua hautavipata. Sasa hii process ya sanctification, ya utakaso, ndio inayofanya ufanane na Mungu. Ufanana, unatoka kwenye utoto unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu pale kuna mambo yanaongezeka. Wana wa Mungu huwa wanaamuru vitu kutokea. Ndio maana hata Petro anamwambia Yesu, kama wewe ni Yesu, niamuru nitembee juu ya maji. Alimwamuru akumwamuru. Amen. Yesu yuko amefunga, shetani amemjia akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yafanye nini? Yawe mkate. Kwa hiyo ukiwa mwana wa Mungu, kama mamlaka kanaongezeka, unaweza kusema chochote kinakuwa. Ukiendelea kujitakasa, uendelea kujitakasa, kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu. Amen. Unakuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo hakuiti tena mtumwa, ila rafiki. Amen. Huu urafiki ukidumu sana, unapandishwa daraja na kuwa mtumishi wa Mungu. Hili daraja aliwahi kulifikia mtumishi wa Bwana Eliya. Hivi Eliya alifunga siku ngapi anapozuia mvua isinyeshe? Alienda mbele za Bwana akafunga siku tatu. Mungu, nataka niwatie adabu hawa jamaa.
Hawataki kukuabudu wewe, wanaabudu hayo madudedude yao. Nataka Mungu niruhusu. Aliomba haya maombi, alitamka tu. Ile ni level ya kuwa mtumishi, ya kwamba ukisema wewe mbingu zimesema. Mungu, yani ni level ya kufika ambaye Mungu hana mashaka na wewe, hana mashaka chochote ukikifanya, anajua hakuna nia ovu yoyote ndani yako. Upo kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unapata utukufu, ufalme wa Mungu unajengwa hapa duniani. Amen. Kwa hiyo kazana kujitakasa. Kazana. Tunaoga. Kwa nini usioge mwaka leo afu kama umeoga leo kwa niaba ya mwaka mzima au kwa niaba ya miezi sita iliyo nani? Tungekimbiana hapa. Amen. Kwa hiyo kama vile tunavyooga, unatakiwa ujikague, jikague mara kwa mara. Hii process inaendelea, inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, niende nguzo nyingine, nguzo ya 9. Hebu sema nguzo ya 9. Ya, nguzo ya 9. Suitaje au ijui? Hapo nikutajie maandiko eh? Ngoja nitaje maandiko hapo. Tajie maandiko. Waebrania 10:14, 15, utasoma wewe mwenyewe. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Thesalonike ya kwanza 5:23 na 24. Alafu tutamalizia Waebrania 12:14. Sanctification. Sasa katika hii nguzo tunapata maadili yafuatayo. Tunapata maadili yafuatayo. Nitaje tena vifungu eh? Nimekimbiza sana. Waebrania 10:14, 15. Sawa eh? Rumi 12:1 hadi 2. Tuliandikaga zamani. Dictation. Thesalonike ya kwanza 5:23, 24. Waebrania 12:14. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kwenye utakaso hapa nataka niongelee kitu fulani hapa. Ndoa ya mke ya mume mmoja na mke mmoja. Hakuna talaka. Mbona mnaongea ongea? Haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee kitu gani? Ndoa. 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 Tuseme sasa hii misingi imeshahamia kwenye ndoa ambayo tunachanganyikiwa. Sichanganyikiwe. Amen. Ya. Ndoa, dini zingine zimesema ni sakramenti. Sakramenti kabisa. Leo hii si kama ni walimu hawa wameongea. Leo hii kuna vijana wanaotaka yani wanakwepa majukumu. Wanataka kutunzwa. Kutunzwa. Kulelewa. Kulelewa. Kuna mtu mmoja sema kama nataka mwenye gari si naye tafuta gari mkutane parking. Sasa hivi kuna wakaka wanaangalia wadada. Ana IST yake. Basi anasogelea pale. Kumbe anataka unafuu. Na wadada na nyinyi unasema hamna shida. Kusaidia mpaka mahali unajilipia. Unajilipia wewe mwenyewe mahali. Anyway, huko upande nisiende sana, mwalimu wa uchumba aliongea sana kwenye hilo eneo.
Lakini leo hii tuna changamoto kanisani. Haya sio maadili yetu. Ama ni kazi sauti ya sio maadili yetu ya kuoa na kuoa, kuolewa na kuacha na kuachika na kuoa tena. Marrying and remarrying. Siku hizi remarrying inaruhusiwa. Remarrying. Nyie hamjasikia jamani hicho kitu? Eh? Hamjasikia? Eh? Mtu alifunga ndoa madhabahuni kabisa. Eh? Madhabahuni kabisa. Baadaye wanaachana na anaoa tena au anaolewa na anaendelea kutumika. Amen. Ila tumejifunza si kila anayetumika ni mtumishi wa Mungu. Hebu msukume sukume jirani yako, wewe ni mtumishi. Nia yako ikoje? Mwambie kagua nia yako. Kwa hiyo sisi ndoa ikifungwa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndio maana tunasisitiza juu ya usafi na kufuata mchakato wa kumpata mke, mchakato wa kumpata mume. Kutana tu Facebook, mwezi ujao kwenda mnakutana kwenda kutana pepo. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo jamani, wababa nao wanakwepa majukumu. Wanakwepa majukumu. Ngoja ni nani kidogo hapa. Protocol nafikiri Paulo anasema Mungu ni kichwa cha Kristo. Mtanisahisha kama sijanukuu vizuri. Mungu ni kichwa cha Kristo. Na Kristo ni kichwa cha mwanaume. Tulieni kidogo, ila liko sahihi. Basi wewe hujalijua tu. Mungu ni kichwa cha Kristo. Kristo ni kichwa cha mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha mkewe. Hii ndio protocol ya mbinguni. Amen. Ya ndio nyinyi mmezoea, nimekuwa naongea vitu kinyume chake, kwa hiyo mnadhani hapo niko sahihi kabisa. Sawa eh? Sasa kuna vichwa vimekorofisha. Kuna vichwa vimekorofisha. Ye, Mungu na Kristo hawajawahi kugombana. Wanapatana kabisa. Wanapatana vizuri kabisa. Sasa hapa kwa mwanaume huyu kukubali kuwa connect ili awe kichwa kwa mke wake, hapa ndipo mambo yanapoharibika. Mwanaume asiyempenda Kristo, asiyempenda Mungu, hawezi kumpenda mke wake. Na mwanaume asiyempenda mke wake, ni vigumu mke wake kumtii. Ni ngumu sana kumtii mtu asiyekupenda. Naona mama nimewatia moyo hapa. Hiyo kuna dalili kwamba kuna ukorofi korofi hivi kwa baba. Kristo Yesu awashughulikie wa baba. Na labda pengine nichomekee hapa hapa. Leo hii wa baba, ngoja niwatahadharishe kitu wa baba wenzangu. Kati ya wanaume na wanawake, wangapi wanaongoza kuwaacha wenzao, wao wanatangulia kwa Bwana? Hao wamama msijibu, nawauliza wa baba. Eh? Wa baba, haleluya. Wakina nani wanatangulia? Unadhani tatizo ni nini? Eh?
Mmejidisconnect. Yaani Kristo, Mungu ni kichwa cha Kristo. Kristo ni kichwa cha mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha mke wake, ambacho wanaume tumegombana na Mungu. Naomba niwaambie hili jambo ni ukweli kabisa. Na anayefanya wanaume wafe mapema sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Nisikilize vizuri, utakubaliana na mimi. Yesu kabisa mwenyewe kwenye Mathayo 15 mstari nafikiri wa 4 na wa 5 anasema hivi, ninyi bila mimi hamuwezi jambo lolote. Sasa wewe mwanaume, kama unataka upige mihanjo bila kumtegemea Kristo Yesu, si maana yake unatafuta kumprove wrong Yesu Kristo. Atakubali? Atakubali? Yesu bila yeye hamwezi neno lolote, bila yeye. Sawa? Lakini tumwambie kwamba tunaweza kutafuta hela bila hata yeye. Wanaume wenzangu wagumu, bana wagumu ni watoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Uzee wangu utashiba na kusudi la Bwana nitalitumikia. Baada ya hapo nitalala katika Bwana. Sitakufa. Kila kinachonifanya nigombane na Mungu kiondoke maishani mwangu. Kwa kwa unajifanya kibabe, kibabe. Mbabe, baadaye stress. Umeona? Stress. Msongo mkali wa mawazo. Kwa nini? Mungu anataka tumtegemee. Amen. Sawa, hapo ni kwenye maadili nilikuwa naongelea swala la ndoa. Kwenye ndoa hapo kuna pati ya mwanaume na pati ya mwanamke. Kwenye maadili yetu ya Upentekoste, haya yanaendelea ya watu kwenye mitandao, sijui kuacha, sijui kufanyeje, kuolewa tena, hayo hayatakiwi kwetu sisi kama Wapentekoste, hayatakiwi, hayatakiwi, yasionekane kwako. Hebu sema yataonekana kwangu kwa jina la Yesu. Kuna kakundi nako kwa mama wanajiita single mothers. Mshindwe. Nashukuru sana. Kuna mtu amenisaidia mstari hapa. Wale waliokuwa na wasiwasi ni Wakorinto wa kwanza 11:3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Si ndio nilichokuwa nasema? Asante sana, Mungu akubariki. Huyu ni mke wangu. Sio msaidizi sana. Bwana, angalau nikupongeze. Umenisaidia kuhubiri. I say. Haleluya. Na mimi nilikuwa naangalia kama naifahamu hii. Kumbe imetokea mtaa wa nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mwanaume hapa uliyeoa, mwambie Mungu akusaidie kufufua upendo wako wa kwanza kwa mke wako.
Amina.
Unaacha kumpenda mke wako afu unakuwa na vimacho juu juu juu, unaangalia angalia huko. Unaangalia mbadala. Wewe angalia mbadala na jehanamu itakuhusu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naongelea wamama wanasema single mother siku hizi kuolewa sio issue. Sio issue. Kishapata watoto tu maisha yanaweza kwenda. Single mother mwambie kama uko na mama mwenzio single mother mwambie acha hayo mambo. Na kwenye Bible hatuna single mothers. Hatuna. Sijui mwalimu wa theology hapa Njereka, tuna single mothers kwenye Mimi ninachojua tuna wajane ambao wajane mume wao ni Mungu, na yatima baba yao ni Mungu.
Haka kakundi ka single mothers wa mama wahuni wahuni wa mtaani isionekane kwetu watu tuliookoka wa Pentekoste kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hey. Amen. Haya. 9, uponyaji wa kiungu. Wa 9, wa 8 si utakaso kamili. Wa 9, uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu, divine healing. Tunaamini kabisa katika uponyaji wa kiungu. Hapo nataka nisikae hapo, kuna mahali nataka nimalizie. Hapo nataka nimalizie nguzo ya 10. Ya 10 hapo kuna mambo kidogo. Sakramenti za kanisa. Hebu sema sakramenti za kanisa. Mtu mmoja anasema sakramenti, akaona kama naongea kama Kikatoliki hivi. Sakramenti ndio kitu gani? Haleluya. Haleluya. Hivi ni vitu vya msingi, vya msingi, vya lazima ambavyo Kristo ameviintroduce kwa ajili ya kanisa. Viko viwili: ubatizo wa maji mengi na ushirika mtakatifu. Leo hii kuna watu ambao wanasema ubatizo sio lazima, nizamishwe kwenye maji sio lazima, sio lazima. Nikwambie, ubatizo kama ukielewa maana yake yani nikwambie, kanisani nilifundisha kuhusu ubatizo. Kuna watu walikuwa hawaoni umuhimu wa ubatizo, wao wenyewe wakatokeza, mchungaji, naomba ukatubatize. Amen. Ubatizo ni tangazo. Hebu sema tangazo la kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapobatizwa, maana yake wewe umekufa. Kwa kuwa umekufa, unazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo kwenye maji. Na ubatizo ni wa maji mengi. Achana na watu wa mtaani wanasema ubatizo ni ubatizo tu. Sio, ni waongo. Hii demonstration ya kubatizwa maji mengi, yale maji ni kaburi, tunakuzika. Na mwalimu hapa akasema hata kama wigi sijui nywele rasta moja inaelea juu nyingine zote moja iko juu bado. Amen. Tunakuzamisha. Ukizamisha, unapoibuka sasa unakuwa umefufuka pamoja na Kristo. Yaani zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo katika wafu, wale waliokuwa wanalinda kaburi wakaanguka wakawa kama wamekufa, zile nguvu zinaambatana na wewe, ndio unakuwa na uwezo ule ule kwa imani aliyokuwa nao Yesu Kristo, hata kuweza sasa kupambana na dhambi na kufanikiwa. Kwa nini? Umetimiza kile ambacho Yesu Kristo ametuagiza tukifanye. Kuna watetezi wa imani ambao hawataki kubatizwa. Kuna watu ambao hawataki kubatizwa. Niwaambie, kubatizwa ni jambo la lazima na ni jambo la muhimu. Tena lifanyike mara kwa mara. Amen. Sio Christmas mpaka Christmas, mara kwa mara ndio ushindi wetu. Haleluya. Lakini ya pili, sakramenti ya pili ni ushirika mtakatifu. Watu wanakimbia meza ya Bwana, wanakimbia. Naeleza jumla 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 ili uelewe meza ya Bwana maana. Ngoja nikwambie kitu. Nafikiri ni Elia. Elia wakati anakimbia, anamkimbia Ahabu, anamkimbia Yezebeli. Wakati ule ameua wale manabii. Yezebeli akamtishia, akamwambia kama aishivyo miungu yake iishivyo, kesho roho yake atakuwa ameichomoa roho yake. Akaogopa, akakimbia, akaenda mbali. Alipofika jangwani akachoka, akalala chini ya mletemu, akanyoosha, anataka kufa, anataka kufa.
Malaika wa Bwana akamletea maji kwenye gudulia, akamletea na mkate. Bible inasema ya kwamba akaenda kwa chakula kile safari ya siku 40 usiku na mchana mpaka akafika mahali panaitwa mlima Horebu, mlima wa Mungu, kwa nguvu ya chakula kile. Kile haikuwa chakula cha kawaida, ilikuwa ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina vitu viwili, ina mkate ambao ni badala ya mwili wa Kristo. Unapoula mkate unaula mwili wa Kristo, unaiala maisha ya Yesu Kristo. Yaani mwili wa Yesu ukiingia ndani yako, yani kinachofanyika pale, unajua maji sio maji kama haya. Mwanakemia ukimuonesha maji kama haya, haoni kikimiminika, ila anaona hydrogen gas na oxygen. Yaani anaona gesi ya hydrogen, anaona muunganiko wa gesi mbili, hydrogen na oxygen, ndio napata hiki kimiminika. Kwa hiyo na wewe ukiula ule mwili wa Yesu, nimewaona watu wakiula mwili ile meza ya Bwana akishiriki kwa ufunuo, kuna watu wamekuwa wanapona kabisa magonjwa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo unaona ya kwamba ukiula ule mwili wa Yesu, yani ule mkate umeula mwili wa Yesu. Ukinywa ile damu, ile damu ni damu ya agano. Agano lolote linahusisha damu. Sasa nini kinafanyika? Kazi ya damu ya Yesu inayokifanya, inafuta kama kuna maagano mengine yoyote ambayo yalikuwepo, kama kuna hatia yoyote ambayo ilikuwepo, inafutika na inaondoka kabisa. Na kuna watu wengine hapa Mungu amesema nao, wamekuwa wachafu kwenye eneo la ngono, wamekuwa wanajichua, masturbation. Ninakushauri kabisa kabisa ya kwamba ukipata neema kule kanisani kwako, mchungaji wako akisema ya kwamba tunashiriki meza ya Bwana, unaposhiriki meza ya Bwana sema nashiriki, Bwana anitoe nishinde hii hali ambayo imekuwa imeniandama kwa miaka yote. Meza ya Bwana kazi yake ni kukusaidia wewe uwe kama Kristo, kusaidia wewe uwe na nguvu zile zile zilizokuwa ndani ya Kristo. Ndio maana anasema fanyeni hivi mara kwa mara kwa kunikumbusha, kwa kunikumbuka. Kwa hiyo tunatakiwa, meza ya Bwana haitakiwi iwe ni kitu fulani hivi ambako kamefichika sana, kana ulazima au hakana ulazima, inatakiwa ifanyike mara kwa mara. Hata Waisraeli wakati wanakaribia kutoka Misri, walichokifanya walishiriki meza ya Bwana, wakanyunyiza damu, wakala mkate pia uliookwa. Walipokula walikuwa kwenye utumwa kwa miaka 430. Waliposhiriki meza ya Bwana, wale wale waliokuwa wanawatesa wakapata upendeleo, wakapata kibali kwa Wamisri, wakawapa hela, wakawapa kila kitu walichokuwa wanataka. Nini? Kwa sababu meza ya Bwana ile walioshiriki iliwapa kibali. Kwa hiyo unaweza kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kupata kibali. Unaweza kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kukutoa kwenye mitabia isiyofaa. Unaweza kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kufanya agano la kumtumikia Bwana na kuyaishi maisha yako matakatifu siku zote. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Na shetani haipendi meza ya Bwana. Kila unaposhiriki meza ya Bwana, tunamkumbusha shetani mateso ya Yesu Kristo, na tunamkumbusha ushindi wa Yesu Kristo dhidi ya kifo na mauti. Hey. Sasa wewe unaona aibu ukisikia meza ya Bwana wiki ijayo huendi ibadani, huendi. Yapo hayapo haya? Hey. Meza ya Bwana ni jambo la lazima. Amen. Jamani, amen. Ya, muda wangu bado ni mzuri, lakini nakaribia kumaliza. Haleluya. Jamani, haleluya. Namba 11, pili Yesu Kristo. Kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo. Jamani, Yesu atarudi. Mwambie jirani yako Yesu atarudi. Mwambie jirani yako kaa chonjo.
Yesu atarudi. Haleluya, haleluya. Na kurudi kwa Yesu kupo, na hata sasa anarudi. Amen. Saizi anarudi kwa mtu mmoja mmoja kibinafsi. Anasema tangu sasa heri wafao katika Bwana, maana haya. Shangilie Bwana kwa makofi basi. Kwa hiyo ukimaliza kusudi lako, Yesu amerudi, unalala. Amen. Lakini kuna unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyakuo utaandaliwa kama maandalizi ya Afrika. Utakuwaje? Utaandaliwa kama kongamano hili tarehe 24. Unyakuo utakuwa kati ya tarehe 24 hadi 28 mwezi wa 6 2025. Kufumba na kufumbua ndio msingi ule wa kudumu katika utakatifu. Yesu atarudi, atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa vijana huwa hawapendi sana kwamba nawezaje kurudi mimi sijaoa, sijaolewa. Si ndivyo ilivyo eh? Jamani, Bwana asifiwe sana. Imeandikwa watu wataoa na wataendelea kuoa na kuolewa. Kwa hiyo kuoa na kuolewa pia ni dalili ya kurudi kwa Haleluya. Jamani, haleluya. Haya, unaweza ukasoma mistari hapo. Utasoma mistari hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11. Amen. Wathesalonike ya kwanza 4:16 hadi 17. Ninakimbiza eh? Matendo tunaandika MDO na M tumeshaambiwa unaweka tuka mstari sha. Haleluya. Haleluya. Sikianza kuumba hiyo ndiyo. Thesalonike 4:16 17, afu Zakaria 14:5. Nimalizie hii alafu baada ya hapo twende tukamuombe Mungu atusaidie kudumu katika haya maadili. Thawabu na adhabu ya baadaye. Thawabu na adhabu ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ya, kwa hiyo baada ya kifo ni hukumu, si ndio? Ingekuwa baada ya kifo kesi, Watanzania wote wangeingia mbinguni. Maana watu wangejitetea, wangeweka mawakili. Lakini baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Sasa kwenye huu msingi nataka niongelee juu ya mambo mawili. Kule mbinguni pia kutakuwa na hukumu ya watakatifu. Amen. Hukumu ya watakatifu. Umeingia mbinguni sawa, lakini kuna hukumu. Kazi yako itapimwa. Hebu sema kazi yangu itapimwa. Kazi yako ikiteketea utakuwa hasara. Na kazi yako ndio itaamua upate taji ya aina gani. Kutakuwa na medali mbinguni. Medali. Amen. Mtu mmoja akasema, mradi nimeingia mbinguni, medali sio issue sana, sio issue sana, mradi ni kuingia mbinguni. Hata kama nitakuwa daraja la tatu, ila ni mbinguni.
Haina shida. Haleluya, wana wa Mungu. Mimi nisiongelee sana kwenye hiyo aspect, lakini ikitokea umefia dhambini, iko hukumu ya milele jehanamu. Hili jambo hutakiwi kujisahaulisha, hutakiwi kujisahaulisha. Hukumu ya milele ipo, na hata unaposema nimeokoka ni kuikubali kazi ya msalaba ya Yesu, kumkubali Kristo Bwana na Mwokozi, na kusamehewa na kuondolewa kwenye listi ya kwenda kwenye kwa ajili ya ghadhabu hii ya milele ambayo ni jehanamu pamoja na shetani. Kwa hiyo jehanamu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa sisi tunaamini juu ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaamini juu ya unyakuo, lakini tunaamini juu ya kwamba dhiki kuu itakuja baada ya unyakuo. Sisi kama PHM tunaamini juu ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Nampenda mhubiri mmoja akasema kwamba ukijifunza sana kuhusu uchawi utakuwa mshirikina, si ndio eh? Ukijifunza sana, yani ukiwa na taarifa nyingi kuhusu shetani kuliko Mungu utakuwa na ushetani shetani hivi. Amen. Kwa hiyo ni muhimu kujua, sawa, kuzimu ipo, sawa, kuzimu ipo na hukumu ipo. Ila kwa nini sasa wewe usipende kujua habari za mbinguni ulikotoka na ukawekeza sana kujua habari za mbinguni? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua wakati mwingine shetani tunampa nguvu kwa kumtaja taja. Mtu unayemtaja taja sana unampa umaarufu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nguzo zinakuwa zimeishia hapo, ziko 12. Niombe Mungu atusaidie, watumishi wa Bwana, watetezi wa imani, kuishi kwa ufahamu na tukifahamu ya kwamba kuna maisha baada ya hapa duniani. Usijisahaulishe kwamba hapa duniani umefika. Kuna maisha baada ya haya ambayo tunayaishi. Hebu simama juu kwa miguu yako pale ulipo.